Kutoka kwenye Insta story ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameshare some videos kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ikiwa ni kama taarifa elekezi hivi kwenda kwa baadhi ya wadau ambao wanafuatilia kazi yake ya sanaa na hata wale watu wengine ambao walikuwa kama hawaipendi kazi yake ya sanaa. Kwa mujibu wa tagi ambayo Diamond Platnumz ameweza kushare kupitia kwenye Insta story yake kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, amechapisha by the way almost posti kama tano hivi. Posti ya kwanza ni taarifa ya kuwajulisha mashabiki wake kwamba ile tuzo ya Best Collaboration kwenye tuzo za Afrima ambayo alishirikishwa pia na Mr Flavour Fadiran Zahra kutokea pale nchini Nigeria, ni kama mwamba alikuwa ameipokea. So kama akarepost hivi kwenye Insta story yake taarifa hiyo ikawa kama ishara kuweza kukubaliana na love ambayo alikuwa ameweza kuipokea kutokea kwa best fans ambao wote waliweza kufanikisha mchongo wa yeye kupigiwa kura. So baada ya hapo akaanza kuwa na post videos zikimuonesha akiwa maskani kwake Magetoni pale Madale, Dar es Salaam, ambako alikuwa amepanga in fact mshikaji. Alafu nje anaonekana kama kuna askari hivi, you know, Ghetto World, ambaye anaonekana kuweza kulinda ama kuweza kutengeneza usalama wa kiwango cha Division 1 ya saba Kiomboi pale jijini Dar es Salaam. Sasa kwenye posti zake ukipita vizuri ukiwa unaangalia, of course kuna posti nyingi zingine zinamuonyesha akiwa kwenye studio session pale nyumbani, unaona eh? So katika hizo posti ambazo ameposti mwamba, sasa kuna posti moja ambayo ameichapisha majira ya saa 12 na dakika 25 kwenye Insta story. Location inaonyesha amepiga mwanga wa jua akiwa nyumbani kwake pale Dar es Salaam. Alafu kwenye hiyo posti ameambatanisha na maneno yafuatayo ya lugha ya Kiingereza. Anasema, "If you think it is easy to be me." Huu ni ujumbe ambao Diamond Platnumz ameuandika ikiwa ni bado yupo kwenye vita ya moto, sio vita baridi, ya kutupiana maneno kati yake yeye pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava kutokea Konde Gang Music Worldwide wa kuitwa Jeshi Harmonize katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Huu ni ujumbe ambao na Diamond Platnumz anamaanisha kwamba kama unafikiria ni rahisi kuwa mimi, ameandika hivyo, then akapiga picha mwanga wa jua. Tafsiri yake anasema subiri jua lizame, alafu ndio uweze kusubiri labda kuweza kuwa mimi. Lakini kama unadhani ni rahisi kwa kiasi hicho wewe kuwa mimi, inawezekana ikawa ni ngumu zaidi wewe kuwa mimi kwa sababu ya mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumziwa. Huu ni ujumbe wa Diamond Platnumz katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram ambao baadhi ya wadau wanautafsiri kama inawezekana likawa ni dongo, in fact way kwenda kwa Harmonize ambaye mostly ameonekana kuweza kuzungumza kwa kiwango kikubwa sana kutamania kuwa kama star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz katika mtandao mbalimbali ya kijamii. Na hii ni Super Trending Stories ambazo zinaendelea kuzungumzwa kwa kiwango cha VVIP kutoka hapa hapa Bongo Tanzania. Na wewe najua inawezekana ukawa unajaribu kujiuliza kwamba hivi inawezekana vipi mwamba akawa kama amejaribu kuweza kutengeneza taarifa ya hiki ambacho kinazungumzwa hapo, ukilinganisha kwamba juzi kati hapa Harmonize alikuwa anazungumza vyake na Harmonize kama akaonekana kuweza kumtumia vijembe hivi sawa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz katika muktadha ambao ulikuwa unaonekana kuweza kupigiwa mstari. Diamond na Harmonize wote wameonekana kukesha studio. Harmonize amekesha studio akiwa anatengeneza mazingira kuweza kuandaa project yake, wakati Diamond Platnumz pia naye akiwa amekesha studio akiwa anatengeneza project zake. Unaona eh? So kutoka kwenye Insta story ya Diamond Platnumz leo amepost video akiwa studio pamoja na picha ya alfajiri akiandika "If you think it is to be me." Kwa haraka haraka ina maanisha Diamond amekesha mpaka alfajiri alafu hajafumba jicho, na anasema kama unadhani ni rahisi kuwa mimi, fanya wewe. Sasa huu ni ujumbe ambao baadhi ya wadau wameutafsiri kwamba inawezekana anatengeneza inspiration kwa baadhi ya watu kuweza kupambana ili kuwa yeye. Umeona, ndio maana jamaa anakesha, yani anapambana kazi kutwa. Lakini watu wengine wameutafsiri ni kama dongo Kwenda kwa star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ambaye ameonekana kuweza kuzungumziwa katika siku za hivi karibuni na muktadha wa mazingira ya stories ambazo zinaonekana kuweza kuzungumzwa. Kwako wewe unadhani huu ni ujumbe ambao unaweza kuwa umebeba dhima gani ikiwa unalinganisha kwamba Harmonize naye kupitia kwenye Insta story yake ameshare video clip akiwa studio kuingiza vocal kwenye wimbo mpya wa mtindo wa amapiano ambao ndani yake amesikika sauti ya msanii wake wa kike kutoka Konde Gang Music Worldwide Anjella_TZ. Endapo wimbo huo utatoka, basi utakuwa ni wimbo wa kwanza wa mtindo wa amapiano kutoka kwa msanii Anjella pamoja na Harmonize, wote kwa pamoja wakishirikiana kutokea kwenye love ya muziki mzuri wa Bongo Flava kuja kwako wewe ambaye unaendelea kuisikiliza na kuitizama Right About Now kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. So Harmonize ameingia studio, Diamond Platnumz na ameingia studio, and by the way ametupa kijembe kwenda kwa jeshi. Naona maoni gani kuhusiana na hii reaction? Nadhani huu ujumbe ambao Diamond ameuandika unaweza kuwa unalenga nini na tafsiri yake ni nini hasa kwa namna ambavyo wewe mwenyewe umejiongeza? Niachia maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.